Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, dear viewers of Al Fatah TV. Welcome to this very special moment of which the Muslims are meeting together here in Mnazi Mmoja grounds. As you can hear behind me is Takbir, to praise Allah subhanahu wa ta'ala, because today is the day that Muslims are gathering here on these grounds to celebrate Eid al-Udhiya after the Hajj. Came here this morning to bring you and show you each and every what is going to happen as the activities which are going to be held on this ground of Mnazi Mmoja as we celebrate Eid al-Adha today, this morning. And we will be starting to see the prayers, and after that, following Islamic speech and the Islamic prayers. Welcome, and let us be together.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
That was the prayer. And after the prayer, as you can see, here is Sheikh Masood Nasr Bachu, who delivers the speech to all Muslims arrived here on the grounds of Mnazi Mmoja for the Eid al-Udhiya.
والله أكبر. ما سعى بين الصفا والمروة ساع فأدرك الظفر. والله أكبر، والله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. عباد الله، معشر المسلمين، هذا يوم العيد الأضحى. Hii ni idi ya kuchinja, hii ni idi kubwa. Enyi waja wa Allah, hii ni siku ya idi, siku ya furaha, siku ya kumpokesha Allah, siku ya kumtaja Allah, siku ya kunyanyua jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Sio siku ambayo ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Tusije tukaenda tukakubali kufurahi katika majumba, kusipigwe mambo ya miziki kwa sababu idi imeingia. Katika majumba kusiwe na mchanganyiko wa wanaume na wanawake. Katika majumba kusiwe na mambo ya haramu aina yoyote, wala kizazi chetu kisije kikatoka katika majumba yetu kwenda kusherekea idi hali ya kuwa mzazi hajawachunga kizazi chake. Mtu lazima afuatilie, na uzuri zaidi mtu atoke na familia yake kwa ajili ya kuipeleka katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kusikuweko na michanganyiko ya wanaume na wanawake katika hali ambayo hakuna budi, ni hali ambayo ya dharura. Wengi wanachukulia idi hii ni idi ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala.
This is what happened here on the grounds of Mnazi Mmoja this morning of Sunday, which all the Muslims have come here together to pray and listen to the speech which was delivered. That speech was all about how should Muslims live in their religion according to the Islamic religion, and all about the celebration, about slaughtering and everything that should be done in this celebration. Some of them are celebrating today and the others will celebrate tomorrow. As you can see, this is what it's called in Islam, ikhtilaf, which is tolerance. After all the education and everybody understood the fact that the Islam can have some difference of point of views and some visions might be different, but everything is all right because we have the tolerance of the faith between Islams. So this cannot divide us, and we should stick together as Muslims, praying and doing whatever we should do as Muslims And this is what happens, all having the same target and the same aim, to praise Allah subhanahu wa ta'ala and His Messenger Muhammad sallallahu alayhi wasallam. This is Al Fatah TV Online and I am Bwana bin Ali. Eid Mubarak to all Muslims all over the world. Thank you very much. Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Al Fatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Al Fatah TV Online, dira ya umma.